Cheza Shomari Salum Kapombe, unagongwa maridadi mna nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Hawa ni Simba wa namna gani? Jean Othos Baleke anaitanguliza Simba dakika ya 5 tu ya mchezo, akifanya tapin ya viwango kweli kweli. Jean Othos Baleke piga bao la kutangulia, dakika 5 zimetosha, akiitanguliza Lunyas, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni anaunguruma. Mashabiki sasa wanachizika. Ilikuwa nafasi nzuri sana, Clatous Chota Chama akaipisha ile, ikamkuta Jean Othos Baleke. Hakuwa na ajizi, ilikuwa ni hapa na hapa, kama Mtibwa hivyo walikuwa wanacheza mzaha. La salale za mashamba ya miwa ni zaidi ya ekari 45,000. Maana yake ukiingia huko unaweza ukapotea na watu wasikuone. Ilipambana tena Baleke, pasi moja mwanana, moja mbili tatu na migeni. Oh, fanya save ya maana kweli kweli, tena mti wa pili. Onana, yes, mwamba kweli kweli, ni miongoni mwa Wakameruni ambao wamepata nafasi ya kucheza Simba. Alifanya kazi moja ya kutisha mno akiwa na Rayon Sports ya kule Rwanda. Alifanya kazi kubwa kweli kweli. Onana anatia bao la pili kwa Simba. Moja kati ya mabao ambayo unayaona kabisa yametokana na mipango ambayo Simba wameitengeneza. Ilikuwa namuona Jean Othos Baleke kama anakwenda kutia kamba, na msimu uliopita aliwafunga mabao matatu Jean Othos Baleke, lakini Onana anafunga bao la pili kwa Simba. Huyu Simba wa namna gani? Anaonekana kuwa na njaa kweli kweli, anatafuna miwa na anaramba sukari. Mpira katika eneo la hatari. Zimbwe Junior, Shomari Kapombe unagusa utamu sana ule mpira tena, bado Chama, Clatous Chota Chama yalipambana tena, Shomari anaweka mtungi ndani kule, mchezo na kichwa bado, Baleke, Fabrice Luamba Ngoma anaweka kamba ya tatu kwa Simba. Ilikuwa ni kama pata potea hivi, lakini Fabrice Luamba Ngoma anamalizia utosi ambao ulipigwa na Jean Othos Baleke, akinyanyua mashabiki wa Simba tena. Shangwe linaamka. Angalia Shomari Salum Kapombe alichofanya, alijaza ndani ule mpira, Jean Othos Baleke akaucheza na utosi ukamkuta Fabrice Luamba Ngoma anajaza mpira kwenye kamba, chuma ya tatu. Juma kwenda kusawazisha mauzauza yale. Miquissone, Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama, Chama wanatamtamu wa madongo duniani mkoani Morogoro, wanachezeshwa vanga hapa, wanachezeshwa kihamba na wanachezeshwa mdundiko. Ni kipi ambacho kinakushangaza? Huyu ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anapiga msumari wa nne. Aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama, Akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Makaka wapi amekaa, akamwambia nenda kama utafika. Akajikuta Makaka analicheza vanga, anacheza mdundiko. Simba.
Amegeuza, anaondoka zake mwana Kibuta, haoni kitu. Chama Clatous ameweka katika space, Chama kwa Mohamed Hussein Zimbwe, Onana Jean, Simba wanatangulia. Jean Othos Baleke, Jean Othos Baleke. Wana Simba, furaha sasa inaonekana mara dakika zote 43 wanawakaribisha tena Dodoma. Wamepenya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatangulia na kuonekana wakiwa ni wenye furaha. Chama alianzisha ile ikapita kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Jean Othos Baleke, tazama alikwenda kuiweka ile cross, Jean Baleke akiwa anaweka kambani bao lake la pili katika mchezo wa pili leo, akifunga katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Haya, Shomari Salum Kapombe imepita ya Moses Phiri ndani ya kamba. Moses Phiri, salute General Phiri, akiwa kama anatoa salamu hivi kwa mwalimu Robertinho na wapenzi wa Simba kwamba nipo. Moses Phiri anajua kufunga. Moses Phiri. Wanachama mashabiki wa Simba tuna saluti yao, walikuwa wameimisi kweli kweli. Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba VPA, yupo hapo. Walikuwa wanahitaji kuiona muda wote katika uwanja ile ambayo inafanyika kwa Moses Phiri. General anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili kwa Simba na bao la kwanza kwake katika NBC Premier League katika msimu wa 2023/24. Moses Phiri huyu ni striker anajua kufunga.
Anajiamini kweli kweli. Mbweni tayari kwenye pressure sasa ya Luizi Jose Miquissone, anaporwa mpira ule. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Baleke! Ni Jean Baleke aliyekosa nafasi. Levy Mwanawasa Zambia anawakumbusha kwamba the best siku zote anasahihisha. Wakati Mwamba Lusaka yuko chini, amekaa akienda kupongezwa na wenzake, hapana shaka amepata maumivu, lakini kamba imekaa. Jean Othos Baleke, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alibembeleza, akaweka lovely pass, sexy pass, nice football. Jean Baleke amekandamiza upande wa kushoto goalkeeper. Mwamba Lusaka amemwekea Baleke, amewakumbusha kwamba I'm the best. Bao ndani ya kamba, 1-0.
Telling pass kutoka kwa mwamba wa Lusaka, Triple C
Kiasido Mzamiru yule Mohamed Hussein Chama anamwekea nani? Tuone Saidoni Wanzongiza. Baada weka nyingine tena kule Baleke. Alalalalala. Wagosi wa kaya ya Coastal Union wanaadhibiwa kwa mara nyingine na Jean Baleke. Kuna wakati atakukera, kuna wakati atakuudhi, utasema wa nini Jean Baleke, lakini kuna wakati atakupa furaha kubwa kabisa. Iliwekwa kwa Saido, akaachia kiki moja kali, goalkeeper kaitema. Jean Baleke kama nanao tu ameweka mpira ndani ya kamba, pressing nyepesi rahisi. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Baleke. Anazidi kung'ara tu, goli la 4 katika msimu wa NBC Premier League.
hapate nini kwenye eneo kama hilo? Unategemea Jean Baleke atafanya nini? Anatapi ni mpira. Mohamed Hussein hakutaka kuwa mchoyo. V-pass ya viwango kutoka kwa fullback wa mpira, kapteni wa Simba anaiweka pass kwenye njia Jean Baleke, na inamfanya Ayub Black Red sasa aweke tabasamu kwenye uso wake.
Nyanda huyo wa boli Ayub Robaldinho ambia mambo bie dole. Inageuzwa upande, anatafutwa ni Haji Ugando. Anawekewa tena Haji Ugando. Anaingia mzima mzima Henock Inonga Baka Varane.
Analalama kweli kweli Henock Inonga Baka, bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu,
Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji. Oh! Alimwekea ile inaitwa nge ile.
Lekre Spray
Straight red card hii kwa Haji Ugando.
amecheza vibaya, sina shaka ni maumivu makali sana ambayo anapata Henock Inonga
Haji Ugando kadi nyekundu, wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala akitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wako 2-0. Ni mabadiliko bila shaka hawezi kuendelea na mchezo. Henock Inonga Baka hana muda.
ya ngao ya jamii, lakini unaona sura au nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na huzuni.
Wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule.
Naam, pembeni ya goti kidogo Haji Ugando alikwenda kuweka mguu na wakati kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi.
Anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench.
Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Meddie Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangu na Hafidh. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko mbele kwa mabao mawili.
Ameshampasia mpinzani. Anawekewa katika nafasi Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone, penalty. Referee Ahmed Arajiga amefunika mkwaju wa penalty. So far wachezaji wa Coastal Union hawana furaha na uamuzi wa referee Konde Boy.
Alikuwa anajitafutia nafasi pengine ya kuandika bao, lakini alikwenda kusukumwa nyuma. Amesukumwa na Dennis Modzaka. Ni penalty. Ni penalty. Lakini ameamua kwenda kumpelekea Jean Baleke.
Fair play.
Fair play.
Kwamba piga hat-trick.
Kaongeze idadi ya mabao tayari 4 kwenye kamba za timu pinzani.
Nyota wa zamani wa Kunguru wa Lubumbashi Jean Baleke, hat-trick. Jean Othos Baleke anafunga hat-trick ya kwanza msimu huu katika NBC Premier League wa NBC baada ya Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Jean Baleke yupo kwenye ubora mkubwa. Goalkeeper alijaribu kudive, kujaribu kucheza, lakini anamwambia bado hujasema, yani hapo bado. Chuma cha tatu, Thalath bin Sufri, hat-trick ya Jean Baleke mnyama.
Na mpaka wagosi waseme wapi wameficha, wanaonesha hivi sasa bao la tatu Jean Baleke mkojo.
Bukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule, Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni, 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 njoni. Bado, bado, bado. Muda wa kushangilia hujafika. Anakuambia tunafunga na wala haturingi na hatuna furaha hivyo hivyo. Lakini njooni, kati mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti. Nani kampandisha lilikuwa swali, lakini kuanguka kila mmoja alikuwa anajua ataanguka tu. Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja.
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe, akaiweka kwenye njia, akakutana nayo Clatous Chota Chama, anaugusa na kupress na mguu wa kushoto na kuweka mzani sawa.
Clatous Chota Chama. Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Boko. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze.
Hapa ni uwanja ambao Bocco ameshazoea kufunga. Ameshawafunga Tanzania Prisons, ameshawafunga Mbeya City, ameshawafunga Ihefu, na yeyote mwingine ambaye atajisikia kuja hapo basi atakutana tena na John Raphael Bocco. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza hiki. Pembeni kule mwamuzi alikuwa kama anataka kuita site, aite site, lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin, John Raphael Bocco akaiweka kwenye nyavu.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo inatengenezwa, Mzamiru Yasin akaiweka chini chini, amekutana nayo John Raphael Bocco. Papa utu uzima dawa, ndicho ambacho anakifanya John Raphael Bocco.
Ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Esther Albert ameifunika na mwamuzi ameshaitoa. Salum kadi ya njano,
Aliwalazimisha akaingia, alimwacha Chilo Mkama na aliingia kwa nguvu
aliingia nao ndani kwa nguvu, pengine kwa marejeo haya picha kwa Slomo Master Lupanda.
upanda
Mguu wa kipa pia wa kwanza hujamgusa.
mguu.
Saido! Na hizo sio kelele za nyuki, bali ni wanalunya Simba Sports wakiona sasa wao wamekwenda kileleni, wanaona hapa kama ni mchezo, mechi imemalizika. Pira biriani, pira gimbi, vyovyote vile unavyotaka, ila wenyewe wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu,
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, hakuanzia mbali, akapiga mahesabu pale pale aliposimama mlinda mlango Yona Amos, anatoka Saido Ntibazonkiza pembeni kabisa kushoto na place. Simba anatanua uongozi jioni kabisa.
akichomoka nao Rastamani, ingiza ndani nzuri ile sasa, nafasi kwa Saido ile, Saido! Saido Ntibazonkiza, antibiotic Godfather Bujumbura anasema mbona sisikii mkiongea, mbona sisikii mkishangilia? Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja. Ilikuwa ni pasi ambayo inazungumza yenyewe kwamba fanya hivi, fanya vile. Goli lake la pili kwenye msimu huu akilifunga kwenye dimba la Liti hapa mjini Singida. Kibu Dennis Kibdi, kazi kubwa anafanya kweli kweli upande ule wa kulia, akaona isiwe tabu, akamwachia Saido nje ya 18, kakunjuka kombora kweli kweli lile. Hakuwa mbali sana na lango, lakini namna alivyopiga lile shuti kama kombora la Hamas. 1-0. Anaambia soma jina hilo, ni Saido Ntibazonkiza. Yani kama vile anasema yani hapo bado. Singida Big Star 0, Simba goli 1, na kabumbu linaendelea. Deus Kaseke na Kibu Dennis leo wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaikiwa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza watu ndani, nafasi ile kwa General General MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu, hatimaye inaonekana leo magoli yanafungwa na watu walioanzia bench. Inaonekana wenye magoli yao walikuwa nje tu wanasubiria muda ufike. General MP Military Police Moses Phiri, watu sasa wanapiga salute kwamba hilo ndio walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu. Walikaa kinyonge sana. Ulikuwa wapi tajiri? Walikaa kinyonge kweli kweli. Anaukwamisha kwenye nyavu na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo.
Kundi.
Anapiga pasi Mkaile, Jean Baleke! What a goal! Kosa moja, adhabu kali kwa Ihefu Sports Club. Kunguru mweusi wa Lubumbashi Jean Baleke Otos anatisha kama zombi. Baleke la mabaleke, yena chama mwamba Lusaka, Simba la masimba, Estadio de Benjamin Mkapa. Ameuza ile, ameuza ile, amechoma kibanda. Mwihambi haelewa tazame wapo katika uwanja huu wa Mkapa. Mashabiki wa Simba wanapata raha baada ya kutoka African Football League, wanashusha pira lile. Tazama, alifanya kosa lile, toa sadaka ile, matoleo toeni sadaka.
Kionekana
Luis Jose Miquissone anamwekea sasa General Moses Phiri. Watu wanampenda sana Moses Phiri na mpira unampenda Moses Phiri, anamfurahisha Mr. Objective Robert Tinho. Chuma Nyoso anasikitika kweli kweli, amekuwa mkombozi sana, anapiga salute the Crown Remo Pao Moses Phiri. Hamis Evans Munira yuko pale anafurahia, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli, na mzee wa salute anapiga salute. Tazama bao zuri linapigwa, pasi nzuri ya mwalimu wa midfield Luis Jose Miquissone Konde Boy akamtemea pasi kete tam ndani ya shimo, shimo linatema. Moses Phiri General anawakumbusha Simba kwamba the grass is permanent. Wow, just wow, General Moses.
pasi nzuri kwenye njia, Moses kwa spidi na uwezo mzuri akamkadiria Fikiri ni Bakari, kisha akamwambia kaokote kunyavu. Mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuivuruga safu ya ulinzi, aliondoka kwenye eneo wakavutika na pasi ikapigwa kwenye njia, General akapita na kwenda kupiga sarut mbele ya Fikirini Bakari. Bao la pili kwa mnyama. Victor Apan anatoka, ameingia Ezekia Mwashilindi, kiungo wa zamani wa Tanzania Prisons. Lakini pia jezi nambari 4 Shabani Msala, kiungo wa zamani wa Ruvu Shooting, naye ameingia. Jezi nambari 14 naiona ndani Mubarak Hamza, naye ameingia. Tukujuza wote ameingia na nani ambaye ametoka.
Ntibazonkiza lays one. Achazo! Kibu Dennis! What a header! What a start to the Kariakoo Derby! 2 goals in less than 10 minutes. Kibu Dennis scored in the previous game and scores again today. The only difference is that the previous game, he scored by the leg. Now this game, he scores by the head. Kibu Dennis, 1-1 it is. What a start in this Kariakoo Derby. What a glorious start to the Kariakoo Derby. This is the NBC League. Look at this for delivery and look at that for Kibu Dennis. 1-1. There is a lot of prosperity from Kibu Dennis Prosper. Just makes it one and makes this league electric. Gliding header, back of the net. Entire defense was left flat-footed. Kibu Dennis celebrating to the good. It is 1-1 here. Well, they normally say lightning doesn't strike a place twice.
Inawekwa tena mali akiwekewa Moses Phiri General. Moses Phiri anaweka ndani huko na foul! Jean Othos Baleke! Jean Othos Ke anasema Simba bado haijakufa. Jean Baleke ananyanyua mashabiki wa Simba katika uwanja wa Uhuru. Ni kama anayechukua plasta na kukifunika kidonda nzi wasiking'ong'e. Wamesubiri kwa dakika 75 mashabiki wa Simba kushuhudia hili ambalo wanalishuhudia kutoka kwa Jean Othos Baleke. Alifunga hat-trick hapa dhidi ya Ogosi wa Kaya, lakini pia alifanya mazuri yakawafurahisha wana Simba katika mchezo dhidi ya Ihefu, na leo tena.
Tuone itakavyokuwa. Saido Ntibazonkiza. Saido!
Kwanza kwa Simba kupitia Saido Ntibazonkiza, kupitia mkwaju wa penalty, wanatangulia wekundu wa Msimbazi ndani ya Uhuru, na mashabiki wanafurahi kwa hiki ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ameanza kona fupi, Mohamed Hussein ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa Kanoute, chuma ya pili ni Putin katika aina ile ile ya mipira ambayo amekuwa na uhodari nayo, mipira ya kichwa. Sadio Kanoute anaandika bao safi. Penye mbili ni wekundu wa Msimbazi Simba, penye sifuri ni Kagera Sugar. What a mission! Mohamed Hussein alijaza cross nzuri ile, akakutana nayo Kanoute angani, akaganda kwa sekunde kadhaa, akaukuta na kuutukia, ukajaa ndani ya wavu. Ramadhan Chalamanda licha ya jitihada zote ambazo amekuwa akizifanya katika hili ameshindwa kabisa. Ila kusogea tena, weka vipas ndani kule katika eneo la hatari. Deus Bukenya, Boko, bao la jioni. John Raphael Boko anaendelea kuongeza lile kapu la mabao kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, na yamefikia matatu sasa. John Raphael Boko akifunga. Kwenye kushangilia sio mambo yake sana. What a plan, what a mission, mission accomplished na John Raphael Boko. Deus Bukenya alikuwa akirejesha pasi ile kumtafuta Ramadhan Chalamanda. John Boko akakutana nayo na akaweka mpira katika wavu, akiandika msumali wa tatu, living legend.
Yanayofuata huwa ni mazungumzo baada ya habari. Saidi Ntibazonkiza, Saido ameshafunga magoli mengi tu kwa mikwaju ya penalty katika ardhi hii ya Tanzania. Ngoja tuone hii atafanya nini. Godfather wa Bujumbura anaruhusiwa sasa antibiotic. Piga hesabu zake. Saido ni njia aliyoipita sana, giza alimfanya apotee. Said Ntibazonkiza, antibiotic. Saido, kazi nzuri ambayo ilifanywa na Kibu Dennis Prosper ikafuatia kile alichokiamua Thabit Maniamba kwa mpira uliotengwa kwa mkwaju wa penalty. Me the way. Kibu Dennis anaweka tena kwa Shomari Salum Kapombe, show me the way. Baleke! Hata unapoona usiku umeingia, sio kwamba jua limetoweka kabisa. Wana Simba wakimshuhudia Jean Othos Baleke akiwafurahisha katika uwanja wa Azam Complex. In a fraction of 2 minutes, wana Simba wananyanyuka, akinyanyuka Sunderland the only one kufurahia ambacho alikifanya Baba Esther Shomari Salum Kapombe. And what a finish from the man himself, Jean Othos Baleke. Simba wakiandika goli la pili, Wilbol Maseke akiruhusu goli la pili katika uwanja wa Azam Complex. Hakuna jino ambalo hautaliona kwa shabiki wa Simba. Jean Baleke.
Ana hema ya kwanza, ana hema ya pili. Saido Ntibazonkiza, Saido! Saido Ntibazonkiza anawanyanyua wana Simba, anafunga bao la kwanza kwa Simba, anafunga katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma.
Anafunga katika mchezo wa NBC Premier League na anafunga mkwaju wa penalty Saido Ntibazonkiza. Wana Simba wakiwa katika kilele cha furaha mno, lakini ni miongoni mwa mkwaju wa penalty ambao Eric Johora aliufuata, lakini wapi, mahesabu ilikuwa ni makali mno, ama ni mahesabu makubwa kwa Saido Ntibazonkiza. Mkwaju wa penalty ambao umekwenda upande wa kulia kwa Eric Johora na kuiandikia Simba bao la kwanza katika mchezo huu, na akiwa anakwenda kushangilia ikiwa ni alama ya kwamba bado mnyama akiwa anarejea katika NBC Premier League. Simba 0 Mashujaa, amini Simba 1 kumradhi, Mashujaa 0. Bado ngoma inaendelea. Jumla ya mchezo huu mpaka hivi sasa foul mara 9. Chama weka mpira moja ndani sasa huko. Pa Omar Jobe amesimama na ametulia na watazama wana Tabora. Pa Omar Jobe bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya pili katika NBC Premier League. Anawaambia wana Simba, usajili huu ambao mmenileta Msimbazi hamjakosea. Pa Omar Jobe anawatanguliza Simba, anauweka mpira ndani ya kamba na maji yakiwa yanarusha kwa kweli wana Simba. Bila shaka ni kama uliambiana tu, bao likifungwa mwana Yanga yuko pale, mwana Yanga yuko pale ukiwa unampa zawadi ya maji yale. Chama Clatous aliweka mpira ndani, Pa Omar Jobe aliuchagua kwa Noble John upande wa kushoto, mpira umeenda kwenye net na kuwatanguliza Simba. Miongoni mwa magoli mazuri ya vichwa wanafungwa na mfungaji wenyewe ni Pa Omar Jobe akiandika ukurasa wake wa mabao katika NBC Premier League, anafunga katika uwanja. Saidi Ntibazonkiza kwa Pa Omar Jobe, wanaoondosha Tabora. Kibu tena, Kapombe Shomari, Kibu Dennis Prosper anajaribu kujichimbia, Kibu anapita, lakini mpira unakuwa akwenda kucheza, anaondosha kwenye hatari. Andy Bikoko, Shomari Salum Kapombe, inacheza Lahadaf tani Nadi Simba Sports Club bao la pili, anafungwa Noble John. Noble John anafungwa. Mashabiki wa Simba wanainuka tena, wanainuliwa tena. Ali Hassan Mwinyi wanashangilia tena, bao la pili kwa Simba. Mashabiki wote wa Simba wamenyanyuka katika jukwaa hili ukiwa wanaonekana na furaha mno. Dr. Mohamed Hamisi yupo hapo Mzaramo akitazama. Shomari Salum Kapombe aliiweka ikafika kwa Sadio Kanoute, akamwangalia yuko wapi Noble John, akaenda kuweka mpira la kulia kwake. Nyavu ama zile net za Tabora zinatikisika tena kwa mara ya pili na kuandika bao la pili kwa Simba katika Saidi Ntibazonkiza weka kona moja ndani, unamtoka mlinda mlango, wanaondosha Tabora. Chama, Sadio Kanoute, nafasi, bao la tatu, yes! Che Malone, Che Malone Fondoh, Fondoh Che Malone anatabasamu vile vile, anamwambia jamani, mimi pia naweza nikafunga. Yes, anacheza nafasi wakati ya ulinzi wa Simba, anakwenda kuweka kambani bao la tatu, anakwenda kwa mwalimu wake Abdelhak Benchikha. Che Malone katika furaha ya ajabu mno anaambia mwanangu Shomari Kapombe, na akimwambia Kenneth Wilson Juma, tunaweza. Walijichanganya wenyewe Tabora, ulimtoka mlinda mlango Noble John ukaondoshwa, hukwenda mbali. Chama akaweka kwa Che Malone, ulikuwa kama una moto hivi kwa Noble John, mpira ukapita pale pale alipo. Bao la tatu wanaruhusu vijana wa Goran Kopunovic, mabao matatu kwa Simba. Shomari Kapombe, grafu ya wafungaji inazidi kupanda kwa Fred Michael Kouablan. Fred kamzunguka mtu, Fred Kouablan, Fred, bao la nne kwa Simba Sports Club. Fred akicheza mechi ya pili akifunga bao lake la kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Anawafungia Simba bao la nne, bao la kwanza kwake leo. Wawili wamefunga wachezaji ambao walisajiliwa na Simba katika dirisha dogo, Ahmed Ali, Ahmed Burhan, jukwaa kuu, wakiwa wana furaha mno. Pengine walikuwa wanasubiri tu kama atafunga lini, atafunga Fred Koblan Michael. Hiyo hapo, tazama, amepita ama umepita alipo mlinda mlango Nobo John, alimzunguka Eric Elulu Yoshi akapeleka ule mpira katika nguzo pembeni tu na kuandika bao la nne. Bihi Chama inawekwa tano, jioni الوقت القاتل اليوم، الهدف جميل جدا، 1-1، 1-1 في المباراة اليوم. Simba, Simba baba, Simba wana level scoreboard, Simba wana level scoreboard. Moshi mumkin, huwezi kuamini, huwezi kuamini. Dakika za jioni kabisa, dakika za magharibi ya roho, mechi imesimama. Azam hawataki, anakuja Ramadhani Kayoko. 81 hazipo. Kenneth Wilson Juma ameiweka, imefika Miquissone, watu wanakataa, lakini bado uko katika miguu yake Luis Jose Miquissone kapira moja ndani sasa, Babacar Sarr Fazobo, Babacar Sarr, Babacar Sarr anafunga bao muhimu sana kwa Simba, anafunga bao muhimu sana kwa Simba. Sabu ya mwalimu Abdelhak Benchikha, sabu ya mwalimu ama mabadiliko ambayo amefanya Abdelhak Benchikha yanawalipa Simba. Wana Simba wanasimama, Kantona wanasimama, wote wa CCM Kirumba wanasimama, yupo pia mwenyekiti wa CCM Japo Nyalusi, wanasimama wote wana Simba. Walikuwa wanalisubiri ili bao, walikuwa wanalisubiri mno. Iliweka na Luis Jose Miquissone, Kibu Dennis akaiweka ile kwa Babacar Sarr, akaiweka alipo mlinda mlango Constantine Malimi, akamwambia halo, hujambo, kaa kitako nikupe mchuzi. Constantine Malimi akakaa kitako Constantine Malimi. Bao muhimu, bao zuri linafungwa na Babacar Sarr kwa upande wa Simba.
Godfather Bujumbura Saido anatafuta mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ni mzee wa Locomotive Feint. Wakati JKT Tanzania wakiimarisha ulinzi katika eneo lao la Meja Jenerali Isamuhyo, Chama akamwambia na hapa ipo, nitatungua risasi kali na uwezi ukadaka hii. Kambia kula chuma hicho. Mzaramo wa Simba ni sherehe kubwa, tabasamu kubwa. Tazama Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza alichora mstari kumkuta Chama, Clatous akakontrol mali ile, brain ya mpira Magico Chama akatandika mkwaju ama msumari ule ukamkuta golikipa Yakubu Seleman, akamwambia Chama umepigaje hapo? Na akamwambia kula chuma hicho, hii ni risasi uwezo kadaka, hii ni copper bullet, risasi kutoka Zambia. Mwamba Lusaka, moja kati ya wachezaji bora kabisa, mchezaji wa kiwango cha juu kabisa, ni daraja A+. Edwin Barua weka chini chini kule katika nafasi ile, Ngoma Fabrice, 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 Fabrice Luamba Ngoma anatengeneza moja katika scoreboard ya Simba, ni kama anamnyanyua Simba ndani ya nondo. Warembo wanasema bado, Warimbwenu wanasema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza, wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea, mpira ndani ya kamba. Ni moja kwa Simba, hawana cha kupoteza. Shangwe nderemo kwa wasichana, wanasema kasi bado ipo, lakini wapo chini ya nondo.
Bado ni 2-1, kazi haijaisha. Mwamba wa Lusaka yupo kucheza kona. Chama Clatous weka kona ndani, kuna nafasi nzuri. Oh! Ni Fred Michael Koublan. Wako wapi waliosema kama ni kufunga labda funge Ramadhan, kama ni kufunga labda funge kwa Rezima? Fred Michael Koublan amefunga bwana. Kidole kimoja juu anaonyesha kwamba Mungu tu ndo anayeweza. Hakuna kisichowezekana kama Mungu ameamua. Amefunga bwana Fred Michael Koublan. Usimkatie tamaa mwanadamu, wakati wowote anaweza akakushangaza. Ahmed Ali, semaji la Simba, anapiga makofi. Ni Fred Michael amedhihakiwa katika namna tofauti tofauti. Wengine akasema ni Fred vunja price, yani vunja bei, hawezi kuwa striker, kiko wapi? Hii sio Ramadhani na haijaanza, amefunga. Fred Michael anamnyanyua Simba kutoka katika mawindo na anasema Simba huwa halali, anafumba macho tu. Simba anaweza kaamuka muda wowote, usije ukamuona ameloa ukasema ni nyani. Huu ni Simba mfalme wa nyika, mtawala wa mbuga zote. Shomari Kapombe, Chama anaificha, anamwekea Willy Onana, Willy Onana, Esomba, Willy Onana, ambia doze doze doze, kama Cristiano Ronaldo, somba somba Onana, great man on a great event, anaichinja chinja Coastal Union, amewabembeleza kama kumbembeleza mtoto. Mtoto lala, chukua pipi hii tena, pipi kijiti, akakontrol mara akaserereka. Ule msitu wa wachezaji wa Coastal Union ni hola mambo nehi. Yuko mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mbunge, wamekusanyika wengi, lakini Onana pembeni kabisa huku anapiga chenga maridadi sana, ile chenga mjarabu, lakini sio kama Ali Kasusi mjarabu. Anamtafuta golikipa Ray Matampi, yuko wapi? Huu ni Onana wa Tanga.
Tupa nzuri ndani huku kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, weka nzuri sana ndani ile kwa Chama, nafasi ile kwa Simba, cheza na anaandika goli la kutangulia. Ilipigwa na Chama ile ikaipangua golikipa Benedict Haule, lakini wa kwanza kuiwahi rebound alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza kama kinara wa ufungaji msimu uliopita akilingana na Mayele.
Goli kwa Simba likifungwa na mchezaji jezi namba 10
Msimu huu hajaanza vizuri sana, lakini pengine ndo anarejea.
Simba 1.
Alitema ile Benedict Haule, kamkuta Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, akaisukumizia kunyavu na kuitanguliza Simba mapema mapema, asubuhi asubuhi tu. Baba Ntibazonkiza anaiongeza tena Simba kwa mara nyingine. Ndani ya dakika zisizozidi 10 Simba wanafunga magoli mawili, na mfungaji ni yule yule kutoka timu ile ile,
Goli kwa Simba likifungwa na mchezaji jezi namba 10 Saidi Ntibazonkiza.
jezi namba ni ile ile, namba 10 mgongoni, Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura.
Simba 2 Singida Fountain Gate 0.
Penalti inaenda Ngaramtoni, golikipa akiruka kuelekea upande wa Matejo. Simba akiandika goli la pili. Anapoteza kiwepesi kabisa ile Azizi Andabwile. Nafasi ile kwa Fred Michael Koublan, chuma cha tatu. Fred Michael Koublan anaweka chuma cha tatu kwa Simba. Alichokifanya Azizi Andabwile anajua mwenyewe. Anasema lilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha umahiri wake namna kuzifumania nyavu.
Goli kwa Simba likifungwa na mchezaji jezi namba 18 Fredi Michael.
Kosa moja tu amelitumia vizuri Fred Michael Koublan, akaweka pembeni kule kwenye nyavu ndogo wanakotagia kuku mtetea.
Simba 3 Singida Fountain Gate 0.
Ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Linakuwa ni goli la tatu kwa Simba kwa leo, lakini pia ni goli la tatu.
Babacar Sarr natolewa nje mpira ule. Onana anatumbukiza ndani kule, inagonga ndani ya nyavu ile. Clatous Chota Chama, baada ya mashambulizi mengi, hatimaye mnyama anatangulia kwenye uwanja wa Azam Complex. Pasi maridadi ile Chama anaimalizia. Alijaribu mara ya kwanza kupiga nyavu za juu ikagonga mwamba. Wakati huu imekubali. Mpira unagonga nyavu za juu na Simba wanatangulia. Mashujaa ushujaa wao unaanza kuingia matatani. William Somba Onana akitoa assist maridadi kabisa iliyokuwa inajizungumza yenyewe, ikiwa na maelekezo ya kutosha, ikihitaji mtu kuugusa tu mpira uende kwenye nyavu. Chama angefanya nini tena? Akose na pale. Simba wanatangulia. Simba wanatangulia. Baresi akisema mnakaba hivi, hapo mpira lazima ungepita. Furaha imeanza kuwa kubwa kwa mashabiki sasa wa Simba. Kimwacha Chama tu kule juu. Amepita kule Zimbwe Junior, lakini mali bado iko chini huku. Babacar Sarr, Inonga, Shomari, Shomari Kapombe, Kibu Dennis anacheza foul free kwa kipata Simba. Ndakasukumwe na Mpoki Mwakinyuke. Kushaanza Simba. Mashujaa akicheza foul 12, Simba akifanya hivyo mara 7. Chopakana kwa kasi kubwa, Zimbwe Junior anaingiza ndani huku. Nafasi nyingine tena ile. Chuma cha pili anakiweka mtaalamu wa boli. Maestro wa mpira. Mmoja wa wachezaji bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Mmoja wa wachezaji bora wa kigeni waliokuja kucheza soka la Tanzania.
Goli kwa Simba jezi namba 17 Clatous Chama.
Mzaliwa wa Ndola Zambia, Clatous Chota Chama, huku tukimwita mwamba wa Lusaka. Anaiongezea Simba goli lingine.
Mashujaa 0.
Goli la pili kwa Simba. Kazi maridadi ile iliyofanywa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Akautia ndani ukakutana na mwamba wa Lusaka. Two touch imemtosha. Akipima uwezo wa kunyosha mbavu goalkeeper Patrick Muntari. Akaruka akaruka tena lakini hakufikia. Ikaishia kuwa hadithi ya sungura na mkungu wa ndizi. Hakuzitaka hizo mbichi kwa sababu ameruka amekosa. Simba wakiandika chuma cha pili.
Kitatokea nini? Kitatokea? Hussein Katanga Nyuki Master ameshaamua. Clatous Chama wanakwenda kuchukua mpira. Walishasema kwamba bao la kwanza hawashangilii, bao la pili hawashangilii, watanyanyuka kwenye bao la tatu. Luis Jose Miquissone anaochukua mpira, anaenda nao kati, walete kati, wapelekwe kati. Wekundu wa Msimbazi Simba wamenyanyuka, wana furaha namna hii katika uwanja wa CCM Liti. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Khomeini Abubakar ameteseka, amekwenda chini, ameramba nyasi. Chama Clatous ameuweka mpira ndani ya net. Bao safi la mkwaju penalty linawarudisha mchezoni wekundu wa Msimbazi Simba.
Anauliza huyu Ibra Baka ndiye ambaye
Leandre Onana. Onana jaribu kusogea na mpira. Onana! Who is this guy? Why? Bao la namna gani analifunga Leandre Essomba Onana? Anawanyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Lunyasi ndani ya Majaliwa Stadium. Wanarudisha matumaini tena, wanaendelea kufufua matumaini kwamba wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Haungurumapo Simba, anacheza nani? Leandre Essomba Onana alisogea akasogea tena, akaangalia akapeleka risasi ya moto ile. Alishindwa Deriki Mkombozi, alipewa ugali. Angalia, Mkombozi alifuata, lakini ikashindikana. Leandre Essomba Onana katika mazingira ambayo Simba inahitaji matokeo, wakiwa na Leandre Essomba Onana, basi mambo yanakuwa televien. Edwin Balua, wanachokiona Namungo, signals inakataa, network inagoma kabisa. Saa itakuwaje? Who is this guy? Kwa nini wanachojiuliza Namungo, kwa nini huyu kijana amepita mbele yao? Kwa nini huu mpira umepita mbele yao na kuingia ndani ya net? Wanatakata wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dakika ya 70 ya mchezo. Hamisi aliutafuta ubaya kwa Hamisi, na alichokifanya Edwin Balua ni kujaza mpira ndani ya net. What a free kick! Edwin Balua anapeleka barua, anapeleka salamu kwa Jonathan Nahimana, mpira unajaa ndani ya net.
Unaona Saido Ntibazonkiza. Saido nyanyua mpira mmoja na sasa cheza bao! Fred Michael Koblan. Fred Michael anakwenda kumpa mkono Saido Ntibazonkiza, cross yake anaambia ndio huyu ndio amepiga ile cross Fred Michael. Wana Simba popote walipo Simba, Michael Ibanzo akiwa na furaha, Justin Kiseka wakiwa na furaha mno. Bao la kwanza kwa Simba Sports Club. Kazi kubwa ilifanywa na Saido Ntibazonkiza, akaiweka ndani ile ikagongwa kichwa na Fred Michael Koblan na kuambia wana Simba mdogo mdogo tu tutaelewana, ama taratibu taratibu tu tutaelewana. Simba wanaongoza mbele ya Mtibwa Sugar. Mpira unawekwa ndani ya kamba na Fred Michael akiwa nayo toka 1985. Hajaribu kucheza Karabaka tena na Mzamiru. Mzamiru kapira moja na sasa Saleh Karabaka. Saleh Karabaka anauweka mpira ndani ya nyavu, bao la pili kwa Simba, wakiendelea kuaminiwa chini ya kocha Juma Mgunda. Vijana hao wanafanya Simba wanakuwa na amani na wanakula wali. Bao la Saleh Karabaka, wana Simba furaha inarejea tena mdogo mdogo tu. Miongoni mwa magoli ya utulivu ambayo Simba wanafunga hapa kupitia kwa Saleh Karabaka, kazi ambayo alikuwa ameifanya yeye mwenyewe kwa Mzamiru, akaiweka tena Mzamiru kwa Saleh Karabaka katika box, akaiachia pembeni na kwenda ndani ya nyavu. Mohamed Shabani Makaka, mlinda mlango wa Mtibwa Sugar, hakuona ndani. Ni bao la pili kwa Simba.
Ladack Chasambi katika nafasi no, wow! Sadio Kanoute Putin weka kamba bora kabisa katika dimba hili. Kona tamu na chongwa na bwana mdogo Ladack Juma Chasambi, wakati Imani Kajula, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, na mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha. Azam Complex iko maridadi. Mzaramo wa Simba Dr. Mohamed Hamis wanafurahia kabisa namna ambavyo Sadio Kanoute kaangalia Tabora United wamekwenda bila guard, kagawa wastani kwa idadi chuma imekaa, ameizungusha John Nobo, ameona mpira kama cheche tu. What a goal, what a header, mbali sana kule singeweza kufika. Moja.
Aliweza kuwaibia walinzi Wa Tabora United.
Mzamiru Yassin inaweza kuwa ni counter attack bila shaka. Edwin Balua! Edwin Balua anaweka kamba hii. Ukisikia utaua ndo kama hivi. Tabora United walijaribu kwenda kule wakapiga mkwaju mmoja wa mmoja kupitia kwa Naji Musa. Mwamuzi akasema mpira ukuvuka goal line, boli itembee. Counter attack moja ya kibabe kweli kweli. Simba anafanya maangamizi hapa, wanamkumbatia nyuki na manundu hawapati hapa. Edwin Balua, nyota wa zamani wa Tanzania Prisons, wakati kwenye benchi pale, benchi ni la moto kwa vijana wa Tabora United, wanamfuata referee kwamba mambo yalikwendaje. Pep Guardiola mnene na kwenda kumpongeza. Tazama mambo alivyoanza kwa haraka kweli kweli, mbali mno. Shambulizi la kujibu Ayubu Lakred ikapenyezwa kwa Edwin Balua, lakini Tabora wanacholalamika bila shaka, anasema mpira ulivuka goal line, Balua akaweka kamba.
Ameupenyeza na umepenya kwa Mzamiru, naye kwa pasi kwa Edwin Balua. Kanoute alisubiri dakika 63. Sadio Kanoute alichokifanya na Ngwanda sijaona dakika ya 28 katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, anakifanya dakika ya 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanoute anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali. Sadio Kanoute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0, mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho anaifanya Sadio Kanoute wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua wakionyesha
Anaunyunyiza ndani huko. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma anawaandikia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Palipo na kidonda kibichi unawekwa msumari wa moto. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanabubujikwa na furaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yupo katika majonzi mazito ya Nick Bangala, wapo kwenye furaha isiyokuwa na mfano mashabiki wa Lunyasi. Benjamin Mkapa inawashuhudia Azam wakiruhusu bao la pili kwa bao la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha anazungumza ni Kifaransa, lakini kichwa chake kimezungumza kwa lugha yenye machungu makali mno kwenda kwa Azam Football Club.
alikwenda kuibia kwa Yaya Zaid. Tazama urefu wa Fabrice Ngoma, mtazame Zaid, yeye ndiye ambaye alikuwa na faida. Kichwa ambacho kilimshinda Mohamed Mustafa kinakwenda kuandikia Simba bao la pili. Wakati huu gadi ya Azam haina uwezo wa kuhimili kishindo cha Simba, ndio wakati ambao anasikitika na kuumizwa kwenye moyo.
Nini wafanye mashabiki wa Lunyasi zaidi ya kufurahi na hiki ambacho amefurahishwa na Fabrice? Ana Mohamed Hussein anamtambuka wa kwanza, pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Freddy Michael Kublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Freddy Michael Kublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa yakaduaza wengi. Chungu cheusi kinang'aa pasipokuwa stiliwaya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha na kuoneshwa upendo. Iwapo furaha Upande mmoja, upande wa pili majonzi hayaepukiki, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Freddy Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Chozi la furaha liloshuka kwenye mashavu ya David Kameta Duchu.
Zimbwe Junior anaitumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga nafasi ile kwa Simba, anatangulia Simba, shuti linakwenda moja kwa moja, akilinyosha Ladack Juma Chasambi. Kama alinisikia alisema na assist moja, akasema atarekebisha namba zako hizo, na mimi naingia kwenye record za wafungaji wa msimu huu. Shuti limeenda mwendo wa nyoka, nyoka huwa hapai, chini chini, moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Bila shaka ndo kile alichoelekezwa na Mgunda muda ule, sasa amekifanyia kazi. Simba ikachukua dakika 23 tu kuweza kupata goli na kuwanyanyua mashabiki pengine nchi nzima ambao walikuwa wanafuatilia kabumbu hili. Simba wanatangulia kwa goli la Ladack Juma Chasambi. Angefanya nini tena Ngereka? Minziro haelewi nini kimetokea ndani ya dakika hii. Tazama hivyo.
Ilikuwa ni free kick, mpira mrefu hivi, second ball. Chasambi akaonyesha kwa nini anazidi kuaminiwa na kocha Juma Mgunda. Shuti moja la maana, amekunjua goti lile ikazama ndani ya kamba, hana cha kufanya Ngereka. Simba wanaonyesha ukubwa wao.
Che Malone Fondoh, mpira mrefu ule unajibiwa kwa kichwa. Ngoma jaribu kusogea, Edwin Balua, Fred Michael Chuma, waya wa kwanza kutoka kwa Fred Michael Koublan, anasema bado siwasikii, kelele hazitoshi. Mapema kabisa ananyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kibegi cha makombe kipo juu, lakini kinachogombaniwa kwao ni nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC. Fred Michael Koublan kwa mara nyingine tena, Balua Edwin, pasi nzuri, pasi kinanda ikanyoshwa, golikipa Aaron Kalambo ameteseka, kajitahidi kufuata lakini wapi, mpira ulikuwa na kasi ya kutosha, high voltage, ukajaa ndani ya wavu.
Saido, matumaini makubwa kwa Simba mbele ya mlinda mlango Constantine Malimi. Dakika za nyongeza ya mwisho mwisho ile Simba wanapata huo mkwaju wa penalty. Saido Ntibazonkiza nyuma ya mpira. Haya, Saido na anasujudu pale pale, Ntibazonkiza ana level scoreboard kwa Simba. Simba moja na hana furaha hivyo Saido Ntibazonkiza. Hivyo kama ilivyo kawaida yake, Saido ni wa kutabasamu, anafunga, amesujudu bado anarudi kati chake keki katika furaha kubwa mno. Sasa wana Simba wakiwa wanaonekana hivyo kwa furaha, bao la Saido Ntibazonkiza wakiwa na furaha kweli kweli. Mawazi Ngweleje naye, hiyo hapo ndio safari ya Simba kupata mkwaju wa penalty. Alienda akatazama akaipeleka kulia mwa mlinda mlango Constantine Malimi. Na vile vile kumbuka tu mpira ule wa adhabu, hapana shaka yoyote. Saido Ntibazonkiza, Constantine Malimi na anazungumza kweli na wenzake, kuta uwe salama. Nyuma ya mpira Saido yuko na Mohamed Hussein, wanakucheza mbele ya Saido! El Hadawa Kitan, Saido Ntibazonkiza anauweka mpira ule katika zile nati za Geita Gold. Bao la pili.
Kwa Simba na bao la pili kwake katika mchezo Saido Ntibazonkiza. Simba, zile password za Geita Gold zinafunguliwa. Beki mshabiki wa Simba kama anaambia umuda ulikuwa bado tukapu na magoli, lakini kibegi cha makombe Willy Essomba Onana, nilisema pengine huyu ndio amekuja kufungua password za Geita Gold. Saido Ntibazonkiza four post alikwenda Constantine Malimi, mpira ukaingia ndani ya net zile na kuwapa Simba bao la pili. Mzamiru na ujembe, Mzamiru Yassin Said Selemba anaweka katika njia ile sasa, Willy Essomba Onana, Ladack Juma Chasambi 3-0 3-1 kwa Simba, 3-1. Constantine Malimi haamini ambacho kinaendelea katika zile nyavu zake. Wanaruhusu bao la tatu, bao maridadi mno. Ladack Juma anauweka mpira ndani ya kamba. Safari ilianza namna hiyo, Saleh Karabaka akaiweka kwa kiongozi kwa upande wa Simba Saido kwa Mzamiru, na akaiweka katika njia Willy Essomba Onana akaenda kumaliza Ladack Juma Chasambi. Password ambayo anayo Willy Essomba Onana kuwafungua Geita Gold ikiwa inaendelea na hili karibu kuanza nayo tena. Shomari Kapombe kaiacha Karabaka, Ladack Juma Chasambi. Chasambi, yes! Ladack Juma Chasambi anafata njia za brother wake Saido Ntibazonkiza, anafunga bao la pili kama ilivyo kwa Saido. Bao la nne kwa Simba, Chasambi Ladack Juma. Times Yonda akiwa na furaha kwa kutazama. Ilianza ile akajianzia, akaianza kwa Mzamiru, kazi kubwa mno. Mzamiru Yassin Said Selemba akaiachia kwa mdogo wake Ladack Juma, mguu wake kushoto ukaenda kutikisa tena zile neti za Geita. Constantine Malimi hajui nini ambacho angeweza kufanya, akiwa anamwambia ni mimi Ladack Juma Chasambi. Bao la
Dennis Richards akionyesha kwamba niko sawa sawa, anakataa. Saido! Juma Janga siku zote hula nao kwao. Dennis Richard amelichuma na anaokula nao ni mashabiki wa KMC, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika ya 3 ya mchezo inatosha. Ni subira iliyodumu kwa muda mfupi kabla ya Saidi Ntibazonkiza kwenda kumwadhibu mlinda mlango Dennis Richard kwa kuiandikia Simba bao la kuongoza. Iliwekwa pasi salama salimini. Dennis Richard akataka kuonesha umwamba wake, lakini haukuwa umwamba mbele ya mwamba. Saidi Ntibazonkiza ambaye alitumia makosa yake kuweka mpira kambani na kuiandikia Simba bao la kuongoza. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wanaweka mguu mbele kwenye kuzisaka alama tatu muhimu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ni maestro wa mipira hii ya penalty kwa Simba. Wacha tuone Godfather Bujumbura atafanya nini. 1 2 3. Saido! Ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa? Wow! Chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia. Kuna unjano unjano hivi sasa, yuko wapi? Bila shaka ni mnyama Simba huyu. Watu wanapata burudani mara mbili ya goli na walichokiona. Kibegi cha makombe kiko safi. Jukwaani ni furaha kweli kweli, mashabiki wa Simba wanapunga mkono kwamba shughuli imemalizika. Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana! Ni Somba Somba anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Afrika, ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Ulaya, lakini ni ligi kuu ya NBC. Mashallah, nguo nyeupe inampendeza kila mtu.
Bei yake ni murua kabisa. Willy Essomba Onana anasema asalamu alaikum, ambia akili tu mtu wangu, mtu wa maana kabisa. Somba somba, Willy Essomba anafunga classical goal, utulivu mkubwa, well executed. Pasi ya Fabrice Ngoma Master, pasi ya kuendea Ulaya bila visa. Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana, akatambaa pale chini, anashuhudia nini kinachotokea.